Hakuna baraka kubwa maishani kama kuachwa, lakini wengi tunachukulia kuachwa kama ni laana. Nafikiri tunachukulia kuachwa kama ni kutelekezwa. Unakuta umeanza kunywa pombe, unavuta sigara kama udada hapo juu kwa sababu mtu amekuacha. Kwa hiyo unaona kama Mungu wangu, nani atakayenioa? Dunia mbona iko hivi? Kwa nini mambo yako hivi? Kwa hiyo hivyo kuachwa ni baraka. Narudia tena, kuachwa ni baraka. Ukiona mtu amekuacha, hebu furahi kwamba mtu fulani ameniacha. Jana nilikuwa nasoma kitabu cha Ruthu kwenye sura ya 3, Boaz alivyomwambia ile jamaa ya karibu ya Elimelech kwamba utanunua shamba la Elimelech. Akasema ndio nitalinunua. Baadaye alipomwambia kwamba ukinunua shamba utamchukua na Ruthu, ila alisema hapana, mimi siwezi kuwa na Ruthu. Kwa hiyo kwa muda mtu mwingine, kwa hiyo alivyosema kwamba hawezi kuwa na Ruthu, basi.